Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kufanya uzinduzi rasmi wa kituo cha kuzalisha umeme cha Julius Nyerere chenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115 tarehe 22 Agasti mwaka huu 2026 katika eneo la mradi lililopo Rufiji, mkoa wa Pwani. Uzinduzi huo utafanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia utahudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo nao watahudhuria shughuli hiyo. Uzinduzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere ni tukio la kihistoria na hatua muhimu katika safari ya Tanzania kujenga mfumo wa nishati ya uhakika nchini sambamba na kuchochea shughuli za uzalishaji, uwekezaji na ukuaji wa uchumi. Mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere ni mradi mkubwa zaidi wa kuzalisha umeme kuwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile ndio mradi mkubwa ambao umejengwa kwa fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiwa na uwekezaji wa takriban shilingi trilioni 7.452. Kutekelezwa hadi kukamilika kwa mradi huu ni kielelezo cha dhamira ya serikali ya kuhakikisha Tanzania inakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme wa kutosha na wa uhakika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na uchumi wa taifa letu. Kwa sasa uwezo wa mitambo yote ya kuzalisha umeme nchini umefikia takriban megawati 4646, ambapo mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere tunaoenda kuuzindua pekee unachangia megawati 2115. Hii ni hatua kubwa katika kuongeza uwezo wa taifa wa kukidhi mahitaji ya umeme na kuimarisha usalama wa nishati sambamba na jitihada nyingine zinazoendelea za serikali katika kuongeza uzalishaji, kuimarisha gridi ya taifa na kupanua huduma ya umeme hapa nchini. Tangu kuanza kuzalisha umeme, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere umeendelea kuongeza kiwango cha umeme kinachoingia katika gridi ya taifa na hivyo kusaidia kupunguza changamoto za upungufu wa uzalishaji zilizokuwa zinachangia mgao wa umeme hapa nchini. Hadi tarehe 31 Mei mwaka huu 2026, kituo hicho kilikuwa kimezalisha takriban asilimia 44.9 ya jumla ya umeme wote unaozalishwa na kuingia katika gridi ya taifa katika kipindi cha mwaka mmoja. Hivyo kituo hiki kimekuwa kikichangia karibia nusu ya umeme wote unaotumika hapa nchini Tanzania.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.